Unapowekeza kwenye sayansi na teknolojia, usitarajie kuona matokeo siku hiyo hiyo au kesho au kesho kutwa. Lakini usipowekeza sasa, tutaumiza sana vizazi vijavyo, na hata sisi wengine, Mungu akitujalia maisha marefu, tutaona madhara ya kutokuwekeza. Tunajua hata ulinzi wa nchi yetu unahitaji teknolojia. Wakati walivyokuja wakoloni kwanza kutushika utumwa, tulikuwa hatuwezi kupigana nao, walikuwa wanatuzidi. Wenzetu walikuja hapa na mamerikebu makubwa makubwa, sisi tuna vimtumbwi vya kuvua samaki. Tungekuwa na sayansi sisi na teknolojia ya kutosha, sisi tungeenda Ulaya huko kuwafuata, lakini wao walikuja huku kutufuata sisi. Walitutawala Wajerumani hapa, tukafurukuta kina Bushiri, kina Mkwawa, tumepambana lakini tukazidiwa nguvu kwa sababu ya teknolojia ambayo walikuwa nayo. Kwenye kilimo sasa hivi bado tunaagiza vitu vingi ambavyo kwa kweli ardhi yetu ingetuwezesha sisi kulima na kufaidi vizuri, kwa sababu tija yetu ni ndogo kwa sababu ya kutokuwekeza vya kutosha katika sayansi na katika teknolojia ya kilimo. Sayansi kwa mfano ya mbegu bora zaidi, kuhakikisha kwamba tunavuna kwa wingi zaidi katika ekari moja, teknolojia kwa ajili ya umwagiliaji na kadhalika. Afya, tunapeleka watu wengi nje kwenda kutibiwa kwa sababu hapa bado kuna wigo ya kuongeza uwezo wetu wa kutibu, na haya ni masuala ya sayansi ambayo lazima tuendelee kuyawekeza. Kwa mimi kwa kweli nashukuru sana maelekezo ambayo kwanza ahadi ambayo serikali ilitoa kwa Tanzania kupitia ilani ya chama na maelekezo ya rais wetu kwamba tutekeleze ilani hiyo kikamilifu. Kwa hiki tunachokifanya ni sehemu ya vitu ambavyo lazima tuvifanye kuendeleza sayansi na teknolojia, kuweka hamasa kwa watafiti wetu wawekeze katika sayansi na teknolojia. Wapo watu tumeshawafundisha, tumetumia fedha na kodi ya wananchi, wamesoma vizuri, wana uwezo mkubwa, wako mavyuoni wanafundisha, wanatakiwa wafanye tafiti, lakini wakati mwingine utafiti ni pata potea. Utatumia muda mwingi kufanya utafiti maabara, wakati mwingine unapata, wakati mwingine hupati. Sasa mtafiti anayekaa maabara sana, anaenda field kukusanya taarifa, anaweza akajikuta anaachwa na wenzake ambao wanaendesha biashara daladala, wanafungua baa, wanalima. Kwa hiyo naye anaona kwamba badala ya kuwekeza nguvu katika utafiti, ngoja awe anafundisha, awe na baa hapa na daladala hapa na shamba kule. Kwa wakati akiwa kazini anapigiwa simu, daladala imekamatwa, anaacha, anakimbiza kule kwenda kuona traffic police. Baa sijui mhudumu kakimbia na hela, unakimbia kule kwenda kusimamia. Unashangaa wewe ulisoma na mwenzako Ulaya, umekuja huku ufanye utafiti na kutoa matokeo kama yule mwenzako ambaye pengine ulimpita darasani, anafanya shughuli zake kule Ulaya, amefocus katika utafiti, anatoa gunduzi nyingi zinatatua matatizo ya watu. Kwa sisi tuna haja ya kuhakikisha kwamba tunawawezesha wanasayansi wetu kuwekeza akili zao zote na nguvu zao zote katika tafiti, katika kutatua matatizo yetu. Hiki tunachokifanya ni kidogo, lakini muhimu sana. Kinatuma salamu kwamba sasa tunataka mtafiti aweze kuchuma maisha yake kutokana na utafiti. Na ndugu zangu duniani, na mimi nimesoma sana mageuzi ya China. Sehemu kubwa iliyokuja kufanya mageuzi makubwa sio tu kufungua uchumi, ilikuwa ni kuwekeza sana kwenye meritocracy katika elimu, lakini pili kuwalinda wa kuwapa hadhi na heshima kubwa sana wanasayansi wa Kichina. Kwa leo tunanunua bidhaa nyingi sana kutoka China, na kwenye teknolojia China inakimbia kuwa nchi ya kwanza duniani, lakini walianza kuwekeza kipindi hicho, na ni ukweli katika nchi nyingine zote ambazo zimetupita. Kwa sisi leo tunatangaza matokeo ya wale ambao wamechujwa sasa kupata fedha ambazo tunatumaini zitawapa walao hamasa ya kutumia muda mwingi zaidi kwenye utafiti. Mbele ya safari tutaona tufanye nini zaidi ili kwa kweli unapofanya utafiti uweze kweli kuona maisha yako yanakwenda. Unaweza kumlipia mwanao ada katika shule unayoitaka, ununua usafiri wako unavyoweza, unasaidia wazee wako ambao walikusomesha sasa hivi wanakutegemea, unaangalia extended family, lakini unafanya hivyo kwa kufanya kile ambacho taifa limekuelimisha, Limewekeza kwako ili uweze kukifanya, badala ya kukuwekeza kwako. Wewe ni mwanasayansi mzuri sana, umeenda kusoma Ulaya, umesoma Marekani, top notch, unawashinda wale wenzako, unakuja hapa unakuwa huwezi kutoa matokeo kwa sababu unatapanya nguvu zako katika mambo mengi na sio kwenye utafiti. Kwa tunataka tuone hivyo. Sasa namna ya kupima tuliochagua ya kwanza hiyo ambayo ni muhimu ni kwenye machapisho. Na machapisho yanafahamika, machapisho yapi mazuri zaidi, yako juu zaidi, kwamba kama utafiti wako ni mzuri na muhimu sana utaweza kuchapisha katika majarida yale makubwa. Niliona baadhi ya watu wanasema hii maanake nini? Hatuwezi kuendeleza majarida yetu sisi wenyewe, kwani tusitoe tuzo kwa wanaochapisha kwenye majarida yetu? Labda nitumie tena mfano wa mpira. Timu ya taifa inakuwa nzuri sana wachezaji wetu wa mpira wakienda kucheza kwenye zile ligi ambazo ziko juu zaidi, kwenda kuchezea Premier League Uingereza, wakienda kucheza La Liga, wakicheza Serie A sijui ya Italy, Bundesliga. Na tunajua kabisa kwamba tunaona kina Samatta wakicheza kule, wakija kwenye timu ya taifa wananyanyua kiwango cha mpira wetu. Sisi na wanasayansi wetu tunawapima kwa machapisho, matokeo ya utafiti wao ambao wanachapisha katika zile ligi kubwa zaidi duniani. Wanao uwezo huo, lakini kutumia nguvu nyingi kufanya vile inachukua muda. Sasa ushawishi mkubwa ni kutapanya nguvu, badala ya kukaa na kufanya utafiti mwaka mmoja, miaka miwili uweze kuchapisha matokeo ya utafiti. Unaona bora ufuge kuku, jambo zuri hilo, lakini la kuondoa katika shughuli kubwa ambayo unaifanya. Unaona bora ufungue baa mahali unauza pombe na kadhalika, ili upate fedha, ufungue duka na kadhalika. Sasa tunataka waende kwenye ligi ile ili na sisi tuweze kushindana na ligi yetu ya taifa inakuwa nzuri kwa sababu tayari wachezaji wana hamasa ya kushindana kimataifa. Kwa huo ni mfano mzuri. Tunaenda kwenye yale majarida yote sasa hivi ni ya nje ya nchi, lakini matokeo yake yatasababisha hata majarida yetu yawe mazuri zaidi. Kipimo cha majarida kama matokeo ya utafiti hakiwezi kuwa ndio bora 100%, lakini ndio bora kuliko kipimo kingine chochote ambacho tunaweza tukakitumia kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba uchambuzi umefanyika, vigezo vimetamkwa na viko wazi na mtu yote ataviona. Kwa hiyo tuseme tu kuna utafiti, matokeo ya utafiti yanachapishwa, baada ya kuchapishwa wengine wanasoma, alafu wanaenda kutumia utafiti ule kutatua matatizo. Ndivyo ilivyo. Na mara nyingi utafiti hauwezi kuanza kutatua matatizo kwa sababu lazima uwe tested. Na wanasayansi wengine wanaangalia, wanakosoa, wanasema labda tufanye hivi. Kwa hiyo uangalie tu, kwa mfano na daktari ambaye anafundisha MUHAS, akianza kuona kesi fulani zinakuja mara nyingi, awe ajue kwamba nikianza kuzisoma hizi na kuzielewa nitatatua tatizo. Lakini maana yake ni kwamba baada ya kazi unaenda maabara, unaanza kutumia muda mrefu kufanya kazi hiyo, badala ya kusema ngoja niondoke hapa niende nikaangalie shamba langu na kufuga kuku, mambo yanaendaje, uweze kuishi pale kama unavyotaka.